أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبالعمل بطاعته تطيب الحياة وتنزل البركات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutoa shahada mbili na kumtakia rehma na amani bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wapenzi wangu, na waamkia kwa maamkizi ya Kiislamu, maamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ahbabi, tunaendelea na maudhui yetu ya Ibadur Rahman ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaeleza katika Suratul Furqan, ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewakirimu kuwataja katika kitabu chake na akawatukuza kwa kuwanasibisha kwake. Ibadur Rahman, waja wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Tunaona huko nyuma Allah subhanahu wa ta'ala amezieleza sifa zao katika mchana, katika usiku wao. Ameelezea nafsi zao zilivyo na vipi uhusiano wao na Mola wao, pia mahusiano yao na watu, vipi wanataamal na mali zao na vipi akhlaqi zao. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja hali zao zote ya kwamba ni watu wenye kutenda matendo mema na kujitenga na maovu. Walladhina, na wale ambao la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, hawaabudu pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine. Wala yaqtuluna an-nafsa, na wala hawaiui nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, ambayo ameharamisha Mwenyezi Mungu kuiua illa kwa haki. Wala yaznun, na wala hawazini. Kwa hivyo watu hawa wanahifadhi yale mambo yote matano muhimu ambayo Uislamu unayahifadhi. Wanaihifadhi dini, wanahifadhi nafsi, wanahifadhi akili, pia wanazihifadhi heshima za watu na nasabu, na wanaihifadhi mali. Haya ni mambo matano ambayo imekuja sheria ya Kiislamu kuyahifadhi haya mambo: dini, nafsi, akili, heshima na nasabu na mali. Haya yote mambo matano haya waja wa Rahmani wanayahifadhi. Na pindipo kama watateleza wakafanya jambo lolote baya katika yale yalokatazwa au lenye kuangamiza, basi mbio mbio wanarejea kwa Allah, na haraka sana wanagonga mlango wa toba, na haraka sana husema kama alivyosema baba yao Adam, Rabbana dhalamna anfusana, ewe Mola wetu tumezidhulumu nafsi zetu, wa illam taghfir lana, na kama hutatughufiria madhambi yetu, watarhamna, na ukaturehemu ukatuhurumia, lanakunanna minal khasirin, kwa hakika tutakuwa miongoni mwa wenye kupata hasara.
Si ajabu binadamu kukosea. Ikiwa baba yao Adam alikosea na akamwomba maghfira Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe. Haya ni maumbile ya binadamu, na kwa sababu hiyo wamekuwa waja wa Rahman ni watu at-tawwabin, wenye kutubu sana, watu awabin, watu wenye kurejea sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah, illa man taba, isipokuwa yule ambaye ametubu, wa amana, na akaamini, wa amila amalan saliha, na akatenda matendo mema, faulaika, basi hao, yubaddilu Allahu sayiatihim, anabadilisha Mwenyezi Mungu maovu yao, hasanatin, kuwa mazuri, wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni mwingi wa maghfira na mwingi wa rehma daima. Waman taba wa amila salihan, na yote atakayetubu kutokana na madhambi yake bila ubaguzi, yoyote yule atakayetubu kutokana na madhambi yake, wa amila salihan, na akatenda matendo mema, fa innama yatubu ila Allahi mataba, basi hakika huyo anatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala toba kikweli kweli. Hawahitaji padri au kuhani asimame mbele yao ili wapate kukiri madhambi yao. Allah subhanahu wa ta'ala hajawalazimisha hili, inawatosha wao watubu kwa Mola wao moja kwa moja, na Allah subhanahu wa ta'ala ameufungua mlango wa toba wazi kabisa, wala hakuna bawabu wala sekretari wa kuomba ruhusa, wala hakuna kuomba kupeleka barua ya maombi ya kufunguliwa mlango wa toba. La, mlango wa toba uko wazi kabisa daima, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha azza wa jalla, hakika Allah subhanahu wa ta'ala mwenye nguvu na aliyetukuka, yabsutu yadahu billaili, anatandaza mkono wake usiku, yani rehma zake, liyatuba musii'un nahari, ili atubu yule aliyofanya madhambi mchana. Wayabsutu yadahu binnahari, na anatandaza mkono wake mchana, yani rehma zake, liyatuba musii'ul laili, ili atubu yule aliyofanya madhambi usiku. Hatta tatlua ash-shamsu min magharibiha, mpaka siku ambayo jua litakuja chomoza kutokea magharibi badala ya kutokea mashariki. Kwa hivyo mlango wa toba uko wazi masaa 24, haufungwi wala hakuna haja ya kugonga, moja kwa moja unaingia na kupeleka maombi yako. Kwa hivyo waja Allah subhanahu wa ta'ala wanamuomba Mola wao usiku na mchana, wakizulumu nafsi zao, ikitokezewa maasi Allah, wamefanya israfu juu ya nafsi zao, hawakati tamaa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewaita kwa upole waja wote kwa kusema, kul, sema Muhammad, waambie hao, ya ibadiya ladhina asrafu ala anfusihim. Allah anasema, enyi waja wangu wale ambao wamefanya israfu juu ya nafsi zao, wamefanya madhambi kupita kiasi, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye ni mwenye kughufiri madhambi daima na mwingi wa rehma. Kama hivi Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu waja wake. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu kwa sifa nyingine. Hii sifa ya 10 na sifa ya 11. Akasema, walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru billaghwi marru kirama. Walladhina la yashhaduna az-zur, na wale ambao hawashuhudii uongo, hawatoi ushahidi wa uongo au hawashuhudii uongo.
Na kwa tafsiri nyingine hawathibitishi batil. Wa idha marru billaghwi, na wanapopita penye mambo ya kipumbavu, marru kirama, wanapita kwa heshima zao. Na haya ndio maudhui yetu ya leo, na hapa ndio tulipofika kwenye sifa ya 10 na sifa ya 11. Sifa ya 10, walladhina la yashhaduna zura, na wale ambao hawashuhudii uovu, hawathibitishi batil, hawatoi ushahidi wa uongo. Ma maana la yashhaduna zura? Nini maana hawatoi ushahidi wa uongo? Na ma maana la yashhaduna zura? Nini maana la yashhaduna zura? Kama tulivyoona katika tulipokuwa tuna tafsiri kwamba la yashhaduna zura, hawatoi ushahidi wa uongo. La yashhaduna zura, hawashuhudii uovu. La yashhaduna zura, hawathibitishi uovu au uongo. Hizi zote ni maana na tafsiri ya maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu tuanze na maana ya kwanza. La yashhaduna zur, la yashhaduna shahadata zur, hawatoi ushahidi wa uongo. Kwa hivyo maana imechukuliwa katika kutoa ushahidi, kwa maana hawaziingizi nafsi zao katika kosa hili kubwa Allah subhanahu wa ta'ala ameliharamisha, na moja wapo katika makosa makubwa yenye kuangamiza, kama ilivyopokelewa hadithi kutoka kwa mashekhe wawili, kutoka kwa Abi Bakra radhiyallahu ta'ala anhu, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, ala unabbiukum bi akbari alkabair, je, nikupeni habari ya makosa makubwa kabisa? Ala unabbiukum bi akbari alkabair, je, nisiwape habari ya makosa makubwa? Ala unabbiukum bi akbari alkabair, je, nisiwape habari ya makosa makubwa kabisa? Mtume sallallahu alaihi wasallam amekariri mara tatu ili kutoa tahadhari na ili watu watanabahi, wasikilize uzuri, watulize masikio yao, pia watulize akili zao na wazingatie uzuri. Qulna, tukasema, bala ya Rasulallah, hapana ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tuambie. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ishraku billahi, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, mtu akaabudu kitu chengine pamoja na Allah. Wa uququl walidaini, na kuwatupa wazazi wawili. Kisha anasema mpokezi wa hadithi, wa kana muttakian, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameegemea. Fajalas, akakaa kitako, ili amefanya hivi kuonesha ule umuhimu wa kile ambacho anakisema. Lazima msikilizaji utanabahi hapa. Faqal, akasema, ala, jueni, wa qawlu zur, na kauli ya uongo, wa shahadatu zur, na kutoa ushahidi wa uongo. Fama zala yukarriruha, basi mpokezi anasema Basi hakuacha kuwa Mtume anakariri kusema ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, jueni na kusema uongo na kutoa ushahidi wa uongo. Hatta qulna, mpaka tukasema laitahu sakata, laiti angenyamaza, ya laiti angenyamaza. Wamesema hivi si kwamba mpaka wameudhika kusikia yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wamesema hivi kwa kumuonea huruma Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi vile alivyokuwa akisema, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiakariri baadhi ya maneno kudhihirisha hatari yake, ili kuzizindua akili za watu na mioyo ya watu, akili zifunguke, na aliyekuwa ameshughulika na jambo jengine atanabahi. Amekariri Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno hayo ili yasikilizwe, yasikilikane bila kukosekana, yaingie akilini na yanakiliwe kutoka kwake na kufikishwa kizazi hadi kizazi mpaka yaote katika mioyo ya Waislamu. Ndugu yangu Muislamu, Muislamu hasemi uongo. Mpenzi wangu mwana faidika na mawaidha, Muislamu hatoi ushahidi wa uongo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, Allahumma inni a'udhu bika, e Mola wangu, hakika mimi najilinda kwako wewe, unilinde ewe Allah, an aqula zura, na kusema uongo, au aghsha fujura, au kudhihirisha uovu, au aghsha fujura, samahani, au aghsha fujura, au kufunika uovu, au akuna bika maghrura, au kuwa ni mwenye kukhadaika kwa vile wewe umenipa utume nikatakabari. Wakana yakul, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, udilat shahadatu zur bil ishraki billah, yani kutoa ushahidi wa uongo kumewekwa sambamba na kumshirikisha Allah, na mtu aliyomshirikisha Allah hayumo ndani ya Uislamu. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Tirmidhi ameyakariri mara tatu ya kwamba kutoa ushahidi wa uongo kumewekwa sambamba na kumshirikisha Allah. Kisha akasoma kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, fajtanibu rijsa minal awthan, jitengeni na uchafu wa kuabudu masanamu. Wajtanibu qawla zur, na jitengeni na kusema uongo, kutoa ushahidi wa uongo. Sasa kwa nini kutoa ushahidi wa uongo kuwekwe sawa na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu ndani ya kutoa ushahidi wa uongo kunapatikana kupotea haki za watu. Ndani ya kutoa ushahidi wa uongo kunapatikana uchochezi wa uhasama baina ya watu na mengi chungu mzima mabaya yenye kuzuka. Kati ya hayo, mwenye nguvu kula haki aliyekuwa dhaifu, kwamba mwenye nguvu au mwenye nguvu ya kifedha kutoa fedha na kununua baadhi ya dhima za watu, wakapewa rushwa, wakatoa ushahidi wa uongo. Lakini waja wa Allah subhanahu wa ta'ala hawafanyi haya. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kumpa rushwa akakubali kutoa ushahidi wa uongo, au kumtisha akaacha kutoa ushahidi, au akatoa ushahidi wa uongo. Waja wa Rahmani Idha shahidu shahidu bilhaq, wanapotoa ushahidi hutoa ushahidi wa haki, ushahidi wa kweli, ijapokuwa kwamba huo ushahidi dhidi ya nafsi zao, ijapokuwa huo ushahidi ni dhidi ya wazazi wao, ijapokuwa huo ushahidi ni dhidi ya mtu aliyekuwa karibu sana na wao. Hayo yote hayawazuii umbali wa aliyekuwa mbali, wala uadui wa adui. Yote hayo hayawazuii wao kutoa ushahidi, kutoa ushahidi wa haki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi kitabihi al-aziz katika surati al-Maida aya ya 8, anasema wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullah inna Allaha shadidul iqab. Samahani, wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bilqist, enyi mlioamini kuweni wasimamizi wa kupitisha haki kwa ajili ya Allah, muwe mkitoa shahada ya uadilifu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, wala kuchukiana na watu kusikupelekeni kutowafanyia insafu, yani uadilifu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu, huko ndiko kunakomkurubisha mtu na uchamungu. Wattaqullah, na mcheni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anazo habari za yote mnayoyatenda. Ikiwa mnavyotenda ni dhulma, mnaficha ushahidi wa kweli, Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ametoa wito kwa waja wake waumini watoe ushahidi wa kweli, hata kama mtu anamchukia, kadhulumiwa, basi asiache adhulumiwe. Anapotakiwa kutoa ushahidi atoe ushahidi wa kweli kabisa, awe mwadilifu, kama vile vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul An'am aya 152, wa idha qultum, na mnaposema, fa'dilu, na mnaposema kutoa ushahidi fanyeni insafu, fanyeni uadilifu. Walau kana dha qurba, ijapokuwa hao mnaotolea ushahidi na ushahidi uko dhidi yao ni watu wenye ukaribu na nyinyi. Na ziko aya nyingi tu katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza kutoa ushahidi wa kweli, hata kama wale tunaotolea ushahidi na ushahidi ule ni wa kweli utawaletea madhara kwa sababu wafanya kitendo kibaya, hata ikiwa ni wazazi wetu au watoto wetu. Kwa hivyo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na mja wa Rahmani anapotakiwa kutoa ushahidi, hutoa ushahidi wa kweli na husema kile ambacho anachokijua bila kuongeza chumvi wala pilipili wala bizari. Lam yakhun, hafanyi khiana wala haendi kinyume. Anapotakiwa kwenda kutoa ushahidi hakatai kutoa ushahidi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wala ya'ba shuhada idha mad'u, na wala wasikanushe wasikatae mashahidi wanapoitwa kwenda kutoa ushahidi. Angalia katika Suratul Baqara 282. Wako baadhi ya watu hawasemi uongo wao katika kutoa ushahidi, lakini wanaficha ushahidi, na anapoitwa kwenda kutoa ushahidi hataki kwenda kutoa ushahidi kwa sababu anamwonea umuhali fulani, Atamuona mbaya kwa sababu ametoa ushahidi, kafanya jambo baya. Lakini huko kuficha ushahidi huenda kukapelekea kupotea haki ya mtu, na huko kuficha ushahidi utakuja kupelekea batil kupata ushindi, na huko kuficha ushahidi huenda ukapelekea kupotea kwa dini na kupotea kwa dunia. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Suratul Baqara 283, wala taktumu shahada, na wala msifiche ushahidi. Waman yaktumha fa innahu athimun qalbu, na yote yule atakayeficha ushahidi basi hakika mtu huyo moyo wake ni muovu, mtu muovu. Wallahu bima ta'maluna alim, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anayajua mnayoyatenda. Maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanaonyesha wazi kwamba kuficha ushahidi ni katika madhambi makubwa. Na amesema kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema katika aya nyingine, waman adlamu, na ni nani tena huyo aliyekuwa dhalimu mkubwa zaidi, mimman katama shahadatan min indahu min Allah, kumshinda yule ambaye anayeficha ushahidi aliyokuwa nao ambao unatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na Allah Subhanahu wa Ta'ala si mwenye kughafilika na hayo ambayo mnayafanya. Ndugu yangu Muislam, ni haki ngapi zimepotea? Heshima ngapi zimevunjwa? Watu wangapi wamedhalilishwa? Ni damu nyingi kiasi gani iliyomwagwa? Ni roho nyingi sana zilizopotezwa, na mataifa mangapi yamedhalilishwa? Yote hayo ni kwa sababu min ajli unasin, kwa sababu ya watu katamu shahadatan, wameficha ushahidi, yajibu an yaquluha, ambayo ilikuwa ni wajibu ule ushahidi wa useme. Ndugu yangu Muislam, ni wangapi watu wanafunga ndimi zao hawasemi haki, na haki inatakiwa idhihirike. Hawakusema neno lolote kwa ndimi zao, wala hawakuandika kwa kalamu zao pale walipotakiwa kufanya hivyo. Ndugu yangu Muislamu, ewe mpenzi wangu, shahadatul haq, ndugu yangu Muislamu, shahada ya ukweli, ushahidi wa ukweli ndio ambao unalinyanyua neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi, na wale wenye kutoa ushahidi wa haki ndio ambao wanaisimamisha shahada, hawajali chochote kitakachowasibu katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina hum bishahadatihim qaimun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika sura Al-Ma'arij pale alipokuwa akieleza kwamba binadamu ameumbwa mwenye pupa, akifikwa na shari anafadhaika na akifikwa na khairi anaizuia. Akasema isipokuwa watu fulani fulani, akawataja sifa zao na ilipofika aya ya 33 akasema walladhina hum bishahadatihim qaimun, na wale ambao wenye kusimamisha ushahidi, wanausimamia ushahidi wa kweli ufike unapotakiwa, hawahofu lawama mwenye kulaumu. Wao yale ambayo wanaogopa wao, watu wanaogopa watu hawayaogopi. Watu wanahofia riziki zao, kupunguka au umri wao kwisha, wakati riziki zao dhamana ni Allah subhanahu wa ta'ala, na umri wao uko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yeyote atakayeweza kukuzidishia riziki yako wala kukupunguzia umri wako. Fa idha jaa ajaluhum, unapofika muda wao, la yastakhiruna saa, hawachereweshi saa, wala yastaqdimuna, na wala hawatangulizi. Ndugu yangu Muislam, waja wa Rahman wanapotakiwa kutoa ushahidi hutoa kama unavyotakiwa, hawabadilishi kitu wala hawaongezi kitu wala hawafanyi khiana. Hii ni moja katika maana ya ile sifa ya 10, walladhina, na wale ambao la yashhaduna azura, hawatoi ushahidi wa uongo. Insha Allah leo tufikie hapa, na tutakuja kueleza maana nyingine katika mhadhara wetu unaofuatia katika siku nyingine. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao wenye kusikiliza maneno ya kila namna, mazuri, mabaya, ya kufurahisha na kukasirisha, lakini tukafuata yale mazuri kabisa ambayo Mola wetu anayaridhia. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe husnul khatima, matendo yetu mazuri kabisa ayafanye kwa yale matendo ya mwisho, na siku nzuri kabisa kwetu sisi ni ile siku ambayo tutakutana na Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala, tutakutana na malipo yetu. Tumuombe Allah subhanahu wa vile vile tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwepesishie kila lile ambalo lilokuwa gumu. Kwa hakika kuliwepesisha lilokuwa gumu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo jepesi kabisa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atukusanye na wale ambao tunawapenda fi dunya wa fil akhirah, hapa duniani na akhira. Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kila la khairi kwa kukaa kusikiliza haya, pia na wale ambao wenye kuyasimamia haya Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kila la khairi, na wale ambao wameanzisha fikra hii pia Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe katika kila la khairi, awape ujira kwa haya, na vile vile awafunulie mengine ambayo yatakuwa yana manufaa kwa umma wa Kiislamu. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمه وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم يسر لنا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.